Sewerage.
Tuelekee kaunti namba 34 ambapo katibu katika wizara hiyo hiyo ya maji Ephantus Kimotho amesisitiza umuhimu wa ujenzi wa vidimbwi vikubwa vya maji katika eneo la Kajiado Magharibi kama njia ya kukabiliana na ukame. Akizungumza katika kikao kilichowakutanisha wadau mbalimbali, Kimotho alisema hatua hiyo imejiri wakati mwafaka, hasa baada ya kaunti ya Kajiado kutajwa kuwa miongoni mwa kaunti zinazokabiliwa na ukame.
Jangwa la njaa ambalo watu wanaogopea inakuja katika Kajiado County. Tumesema tumefanya a lot of water pans in Kajiado County across, tukianzia Kajiado West. Kajiado West I think we've done over 30. Tukienda huko Kajiado South we've done also quite a number. So across board tumefanya water pans mingi sana, lakini ndiposa ziweze kukaa zaidi. So maji ikijaa, mvua itanyesha ijae hizo water pans ijae, tunataka kuweka zile zinaitangwa shade net, ndiposa hii maji baada ya kwenda 6 months iende 1 year. Ukiweka shade net it reduces the evaporation part and that now enhances sustainability of those water pans.
Tuelekee kaunti namba 39. Serikali imetakiwa kuongeza mgao